Kwa majina naitwa Rose Vivian Maganga, ni mzaliwa wa hapa, nimesoma shule hapa, nimemaliza shule hapa na ni mkazi wa hapa. Kwa kweli tumerudishwa kiuchumi zaidi kwa kuporwa maeneo yetu haya, kudai kwamba ni maeneo ya shule. Shule hii ina mpaka mmoja, huu mpaka wa pili kuna mwalimu tu alipola 93. Maeneo haya wamefanya kama kiuchumi, wanafunzi wanalima wenyewe wanasema ni mashamba ya shule, lakini wanafunzi wakilima ni yale mazao wanagawana wenyewe, wakiwepo walimu wa shule, wajumbe wa serikali ya kijiji pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Kuna maeneo mengine baadhi wanakodisha, mtu ambaye ana hela anawapa wajumbe wa serikali ya kijiji pamoja na mkuu wa shule, wanamkatia eneo kama ni ekari 2, anakuja kulitumia. Kwa mfano mimi mkulima, nitampeleka mtoto shule, kuna michango, atasoma kivipi? Sina mapato mengine, nilikuwa nategemea nilime nipate chakula, mtoto atoke shule apate riziki ya chakula. Kwa kweli tumerudi kiuchumi zaidi. Mimi ndio yangu, naomba msaada, serikali ituangalie. Wanaotusumbua ni serikali ya kijiji pamoja na mwenyekiti wa kijiji na mkuu wa shule. Mkuu wa shule anatamba, anasema mimi nashangaa kwanza wananchi wa Ngurugano maeneo wanayo lakini wanashindwa kuyatumia. Nitayatumiaje? Tukitaka kufanya labda tubelege tulime, tunakuja kukamatwa. Kwa mfano mimi mwenyewe nilikuja kukamatwa saa 8 usiku. Nilimwacha mtoto ana miaka 7 ndani ya nyumba, kwamba nimelima mpaka eneo la shule, hakuna paredi, watoto wakitoka majumbani wanaingia darasani. Nilivyopelekwa Bahi, sikumuona mwenyekiti wa kijiji wala mtendaji wa kijiji wala mheshimiwa diwani. Tulibuluzwa ndani ya siku 3 ndo tukatoka. Wale watoto umeacha familia, nani ambaye ataisaidia pale familia? Tunaomba msaada, tusaidiwe na serikali yetu. Mgogoro ulianza 93, mimi nikiwepo darasa 6. Kuna mwalimu Doto Mwantengule alikuja hapa, ilikuwa saa 9:30, tukasimama paredi, akasema naomba wanafunzi mnifuate. Tukawa tumeshika majembe. Tulivyomfuata mkuu wa shule akasema walimu napanua mpaka mpate maeneo ya kulima, sitaki mwalimu awe na njaa. Mwalimu akawa tangulia mbele, sisi tuko nyuma, tunapiga mashimo, piga mashimo. Tulivyopiga mashimo tukarudi, akasema yale maeneo ambayo nimepanua. Kwa kweli kuna maeneo mengine walikuwa wamemwaga na mbolea, sababu ilikuwa mwezi wa 10. Mtu kaandaa shamba lake kamwaga mbolea, lakini tulipitisha mashimo. Mvua ilivyonyesha, sasa pale wazazi hawakukubali kwamba wanyang'anywe maeneo. Mwenye eneo akatoka na mwalimu ambaye kakabidhiwa kwamba eneo hili hapa inatakiwa ukalime. Pale ndo ukawa ugomvi. Mzazi anataka kulima kwenye eneo lake, mwalimu na yeye kapewa na nani? Na mkuu wa shule. Ugomvi ukaendelea, akiwahi mzazi analima, ukichelewa mwalimu ana hela yake, mvua ikinyesha anaenda kulima. Kawa ugomvi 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 mpaka 2019. 2019 kakangu Hamisi Viviani Maganga akalima na ng'ombe. Sasa ile ng'ombe ikapita kama hatua ndogo tu, akaandikiwa barua, anaitwa na nani? Na mtendaji kijiji, ofisi ya baraza la kata. Akaja Hamisi Viviani akahojiwa kwamba Hamisi Viviani, umevamia eneo la shule. Akasema sijavamia, mimi nilikuwa nalima kwenye eneo langu. Akasema eneo lako kivipi? Akasema eneo langu ni urithi wa babangu. Kuna baadhi ya familia yako? Akasema ndio. Mko wangapi kwenye familia yenu? Akatutaja. Wakasema Rose Viviani Maganga upo? Nikasema nipo. Ehe, hilo eneo mlipatapataje? Nikasema lile eneo ni urithi wa baba yetu. Mimi nazaliwa nimemkuta babangu pale analima hapa, ukivuka eneo unaingia shule ya msingi. Kuna wigo wa minyaa kwenye eneo la mpaka wa kwanza. Ukivuka minyaa unaingia kwenye eneo la mzee Viviani. Ni halali yetu. Wakasema haiwezekani, hili ni eneo la nini? La shule. Kwa hiyo tunataka mashahidi. Wakagonga tarehe, tukaja na mashahidi. Tulivyokuja na mashahidi, wakasema tunataka mashahidi mnaopakana nao. Bahati nzuri sisi tumepakana na familia ya Thomas Mbeya Chitinde. Wakawepo, wakazungumza. Siku ya kutoa hukumu tukafika pale, wakasema kaeni kwanza tuwajadili. Tukakaa, wakatujadili. Tulivyoingia wakasema hili ni eneo la shule, haiwezekani likawa eneo lenu. Tukasema hili ni eneo letu halali, ni eneo la urithi. Tukaendelea ugomvi hapo, mwenyekiti kijiji ambao yupo madarakani, sijui muda umeshafika, sijajua, akasema jamani, nawaomba wananchi Sababu tukawa safu nzima ambayo maeneo ambayo yameporwa kama ekari 100 wanazozitumia kwa mpaka muda huu. Akasema nawaomba mjiorozeshe majina mlete ofisini, sababu hata mwenyekiti wa kijiji alikuwa mmojawapo shahidi. Alienda kukanusha akasema mimi naujua mpaka wa kwanza wa 76 tangu shule kutoka Mcheula kuja katikati, huu mpaka wa pili wa 93 siutambui. Tukakubali, tukaandika majina, hatimaye tukakabidhi ofisini. Akasema nitawaita huu mpaka wa pili tuje tumalize mgogoro, mchukue maeneo yenu sababu kuna na makaburi. Tukakubaliana. Alivyokaa na serikali yake akatuita, tukakutana, wakasema kwa hiyo kwa leo hatuwezi kukabidhi maeneo tena, tutawaita wiki lijalo Jumatano. Jumatano tu ilipofika tu hapa mwenzangu tukakuta mwenyekiti kijiji katuitia polisi kata. Polisi kata akatamka kwamba ni marufuku, haya ni maeneo ya shule na sitaki kuwaona hapa, msinisumbue hapa, tokeni hapa ofisini. Tukamwambia polisi kata, ofisi ni ya kwetu, lazima tuwepo, huwezi kutufukuza kama mbwa. Akasema kuanzia leo haya maeneo ya mpaka wa pili ni eneo la shule. Ugomvi ndio kaanza pale pale, tukaanza kuandika barua, tunaomba msaada kwa mheshimiwa diwani, kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya awamu ya kwanza alikuja akasema nimekuja na mpimaji, bahati nzuri atapima eneo la mpaka wa kwanza, mtamuona atakuwa na kidude chake, kidude kikilia anaweka beacon. Kwa kweli sisi tulilizia. Mkuu wa wilaya alivyoaga akasema nimemwacha mpimaji acha apate chakula, muendelee na zoezi. Walivyotoka kwenye kupata chakula, mpimaji kabeba kidude chake. Alivyofika kwenye mpaka wa kwanza, kidude kikalia. Kuinama mpimaji bwana Mawazo, mtu wa Bahi, aweke bikoni, mjumbe ambaye ni Simon Sunyai akasema samahani mpimaji, tunaomba tusikilize sisi kama serikali ya kijiji, usipime, tunaomba tufate, tutakuonyesha, utaweka bikoni. Tukaanza kulalamika. Maaskari wakasema jamani, msilete fujo, mtakamatwa, hebu nyinyi muwasikilize. Basi serikali ya kijiji kaanza kuzunguka, wakawa wanaweka bikoni kwenye eneo gombaniwa. Tukakaa, tukaambiwa kwamba ni marufuku kufanya shughuli zozote zile. Tukaacha, tukaandika barua mpaka kwa ofisi ya kamishna wa mkoa, tulipeleka barua watusikilize, watusaidie. Kaja mkuu wa wilaya awamu ya pili Godwin Gondwe akaja kuzungumza kwamba maeneo haya ni maeneo ya nini? Ya shule. Shule hii sasa hivi imekuwa na mpaka mmoja, sio mipaka miwili. Na wenzenu bahati nzuri wana hati miliki. Wakaonyesha, tukasema hati miliki wameipata pataje hiyo hati miliki?
Fupisha kidogo samani.
Akasema basi wenzenu wana hati miliki. Tukaachana naye tena, tukaendelea, hatukulizika mpaka muda huu. Ndio maana tunatapatapa, tunaomba serikali tufanyaje, itusaidie.
Mimi kwa majina naitwa Malik Sanguya. Sanguya Kankala. Hii shule ilikuwa Mcheula. Baada ya hapo tupojenga vijiji wakaomba katikati hapa iwe kule na kule kuwe katikati. Sisi wenyewe tukatoa maeneo haya mpaka zipo mpaka za kwanza zile tulizotoa za bure. Hapo mnanipata. Baada ya hapo tukawa hivyo tunaendelea, lakini sasa wakaja walimu wengine ndipo wakaja kuvuka huo mpaka wakaenda kuweka mpaka mwingine, ndio mpaka huo unaogombelewa. Mimi lakini kilio changu chiko sekondari, tutaenda na huko takwenda. Alafu mimi tulikuwa na eneo, baada ya hapo wakaja kujenga kwenye maeneo yetu sekondari. Hatukulipwa, akasema tutawaangalia, tutawapa maeneo mbadala. Sasa maeneo hayo mbadala mpaka leo tunalia, hatuna mahali pa kwenda. Angalieni na uzee kongwe wangu huu, niende wapi? Mimi nina familia. Kuna nyumba hapo imejengwa, lakini wakaisema ni marufuku kukanyaga hapa. Ukikanyaga tu hapa utakwenda mchwari au utakwenda jela. Na mkifika kule nyumba ipo. Mimi nadhani tu nimesaidia hapa shule ya msingi na kwenye sekondari.
Bosco Amandus Ilunga. Mimi ni mmoja wa miliki wa hizi kaburi, ni moja ya familia ya miliki wa haya makaburi. Haya makaburi kuna kakaangu alifariki 82 kazikwa hapa. Kuna babu yangu alifariki 92 kazikwa hapa. 93 shule inakuja kupola haya maeneo, wanasema kwamba maeneo ni mali yao na ni mali ya shule, na ili eneo wanasema kwamba ni eneo la shule. Na shule wakati inajengwa hapa inatoka Mcheula, ilikuta mzee wangu mimi akiwa anaishi hapa, na ndo sababu ya kuzikwa babu yangu na kakaangu hapa eneo hili.
Changamoto hii mimi imeniathiri sababu nimepolwa eneo langu na eneo ndo lilikuwa msaada kwenye maisha yangu mimi, sababu mimi mkulima. Kwa hiyo nikaa naomba serikali nisaidie eneo langu mimi nalihitaji, ndo hayo tu. Eneo langu mimi lina ukubwa wa eka 1 kama na robo. Juzi tarehe 30 mwezi wa 5 mkuu wa wilaya alikuja hapa, nikamwambia mimi na makaburi yangu, mbona mnasema na yenyewe ni eneo la shule? Akaniambia kwamba uje utoe mamifupa yako ambayo ni hizi kaburi.
Kwa majina naitwa Alice Thomas Mbeya. Mimi kwa idhaa naomba serikali itusaidie kuturudishia maeneo yetu tuanze kuyatumia. Yaani kilio changu kikubwa naililia serikali iangalie kwa jicho lingine. Sisi hatuna sehemu zingine. Sisi kama mimi mama mjane, sina mme, ina maana hapo ndo nasaidiwa nikipata, nikilima ndo kipato changu kikubwa. Sasa ina maana nisipolima watoto wakaibe, wao wavute bangi au wafanyeje? Naomba serikali iweze kuangalia kwa jicho la pili.
Serikali isaidie, ane hano nilikikongwe, pesa za kodi migunda za vantu sinosuma, imigunda vasola valimage walimu ni vatemi vetu ase valikinyanyasa kikalage ule. Ane tsotsangu tu nililomba iserikali isaidie.
Nne hano nililonga kyabokwa migunda wanafunzi kina kiwastaze kwa kiki migunda zetu azipaka kulya migunda zose basoli balimu. Mgunda wa kwanza bakuzenga shule kikabapela awuno kanki baza kiboka kyalalonga balikidindila. Kwa hiyo shida yetu jamani, mukisaidia.
Naitwa Chifu Mazengo wa pili, Chifu Mkuu Mkoa wa Dodoma. Nipo hapa kijiji cha Ngurugano kwa ajili ya msuguano kati ya shule na wananchi. Na msuguano wenyewe umekuja kwa ajili ya shule imechukua eneo la wananchi, na vile vile hata makaburi yapo, wanasema yapo ndani ya eneo la shule. Na nimefika hapa kujiridhisha kutokana na malalamiko mengi ambayo tunaletewa katika sehemu zetu. Kwa nia yetu na kwa kazi zetu ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba katika himaya yetu ya mkoa wa Dodoma wananchi wanakuwa salama, hawana matatizo. Na hasa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi tunataka tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanapiga kura vizuri, wanajiandikisha, hatimaye na wao wachaguliwe au wachague. Kwa hiyo kwa mtindo huo ndio maana nimefika hapa kuja kujiridhisha haya malalamiko ya wananchi ambayo yanawakabili. Nilichobaini ni kweli kwamba nimeona haya makaburi yapo, lakini sijajua kwamba ni nani ambaye anazuia kwamba haya makaburi sijui yaondolewe, sijui kuna lugha chafu kwamba mifupa. Sisi tunaheshimu. Hii ni mizimu. Watu tunatoka majumbani kwa mila zetu za desturi, tunakuja hapa watu wanatambika, wanafanya nini? Kwa hiyo lazima haya makaburi yaheshimiwe. Na sidhani kwamba serikali inaweza ikawa ina lugha ya kusema kwamba waondoe nani hii, waondoe makaburi kwa mtindo huu. Kuna taratibu zao. Kwanza wanaitwa, wanapewa semina. Kuna kifuta ujasho cha ndugu zao ili waondoe kwa utaratibu. Hawa sio wakimbizi. Hawa ni wananchi, ni halali katika shughuli zao hizi. Kwa hiyo hichi ndicho nimekibaini, lakini kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, sidhani kwamba anaweza na kauli kama hizo ambazo zimetokea. Sidhani. Mama ni msikivu, anapenda wananchi wake, na ndiyo anayetoa madaraka au maamuzi ya kutoka juu. Sisi tunafuatilia, sisi ndio watendaji. Hatutaki tuende kinyume na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina yangu ninaitwa Jafari Ezekiel Mnenwa, ni afisa utawala taasisi za haki za binadamu barani Afrika. Mgogoro huu ni wa muda mrefu kidogo, ambapo ulipofika ofisini kwetu kama taasisi ya haki za binadamu, kwanza jukumu langu kama afisa utawala lazima nipate kujihakikisha kujua kwamba hili tukio kweli ni la kweli, maana inawezekana nikaletewa kitu na kuanza kukifuatilia ngazi za juu, wakati sijui huku chini. Nimechukua hatua. Moja ya mambo niliyofanya, nilikuja kwanza huku field mwenyewe nijifunze kinacholalamikiwa. Makaburi yapo, makaburi nikayakuta. Nikataka kujua hiyo nyumba ambayo inalalamikiwa ipo kweli na imejengwa ipo kwenye level gani. Nikaangalia nyumba tayari ipo kweli na ushahidi nikawa ninao. Nikaangalia hayo maeneo wanayogombaniwa na bayana ya taasisi ya serikali ambayo ni shule pamoja nani na hao wananchi. Nikajiridhisha, nikachukua hatua, nikaenda kumuona mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuweza kumpa taarifa juu ya jambo hili. Analifahamu huku kwa kuwa linaonekana ni jambo sugu la muda mrefu. Ilionekana yeye alifahamu. Kwa hiyo anaomba niwaambie wananchi hao waende wakamuone kwake kama mkuu wa wilaya. Kweli mimi nilikutana na familia hii, nilikuja nikawaambia mkuu wa wilaya amesema muende pale, atawasikiliza ili aje kutatua changamoto hii ambayo iliyokuwepo hapa. Kweli alifanya hivyo. Tarehe 30 alifunga safari ya kuja, alichukua muda mfupi sana akafika mpaka huku. Alipofika huku, unapotaka kutatua changamoto za wananchi, manake lazima waite wote wanaolalamikiwa na wasiolalamikiwa wote kwa pamoja, ili uweze kufanya kubaini changamoto ni nini. Yeye alienda aliwaita, alipata upande mmoja. Alipopata upande mmoja, mimi nikawauliza, nikaambia hivi, sawa, pamoja na hayo mmesema kwamba nyinyi hayo maeneo hawataki kuyagusa. Sasa kauli ambayo alizoanza kuzitoa ambazo tuliona zinakiuka katika maadili, kwanza katika maadili ya taifa letu. Mheshimiwa Rais anapambana sana kuhakikisha kwamba tutoe elimu. Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo mara kibao, sisi taasisi zote ziungane kutoa elimu jinsi gani ya kuweza kuwa kwanza kuwa wazalendo, lakini pia kutengeneza mahusiano ya sisi wenyewe binafsi kama Watanzania, kama Mwalimu Nyerere aliweza kufanya kutuunganisha. Yeye akatamka akasema kwamba huyo mwenye makaburi yafukueni mifupa yenu, nendeni mkafikie mnakokujua nyinyi. Unajiuliza, anatukana matusi ya nguoni, kwamba mtu anapotaka kuoja anambia tuliza matako chini. Huyo ni mkuu wa wilaya. Anapozungumza maneno hayo, tunao wazee hapa ambao wana miaka zaidi ya 60 ambao wamemzidi umri. Unazungumza wewe wakati wewe ndio unatakiwa kwenye eneo lako unalotawala uhakikishe kwamba eneo linakuwa liko salama, kwa sababu ya nini? Ya kuhakikisha kwamba tunatoa hizi elimu ili maisha yaweze kufanya nini? Wabadilika. Tukaenda tukaangalia, nikachambua mambo yafuatayo. Tulimpa habari taarifa kwamba kuna watu wanachukua nini? Wanachukua fedha kwa wananchi kupitia kadi za kliniki. Maana kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ana majukumu ya kutengeneza mambo yake mwenyewe, kuunda timu yake kimya kimya bila kujua mahali anapoweza kufanya nini. Yeye akaja akaliweka wapi? Hadharani. Maana yake anazidi kubariki vitendo viovu wakati vya kumvunja Mheshimiwa Rais kwenye swala la matibabu ya wananchi. Sisi tukasema sawa, tukaondoka. Nilienda kufuatilia mpaka kwa mkuu wa mkoa. Nilikutana na katibu tawala, nikamueleza kwamba ndugu yangu, mambo haya yako mengi sana, yako wapi? Huku. Huko unatakiwa ufuatilie. Na nikamuomba kufanya naye kikao. Akawa wiki iliyofuata alikuwa yuko busy na mimi nikawa tena na majukumu mengine, nimeenda kufight tena sehemu nyingine, kwa sababu mimi nafanya mpaka utafiti. Linapoletwa jalada lazima nilichukulie hatua kali kuona kwamba niende huko nikajifunze. Na ndio maana hata hapa tumeona na nyinyi wenzetu mje kama waandishi wa habari, mlione, mlichunguze, watu wakachakata waone nini cha kuweza kufanya. Kwao haki ya kwanza kuto kuwasikiliza. Hiyo ni jambo la kwanza. Kama kiongozi uliyepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, umepewa dhamana kuhakikisha kwamba kuja hapa kusikiliza kero za wananchi, lakini pia kuna mabaraza ya wazee. Hayo yote yanatakiwa kufanya nini? Yanatakiwa kufanyika. Lakini yeye alipokuja, maanake ukifika wakati, kuna wakati mwingine viongozi wengi wamekuwa wanapewa mambo ambayo sio, na mpaka inafika wakati wananchi wanabambikizwa mpaka nini? Mpaka kesi. Maanake tayari polisi nao hawasikilizi. Leo tuna polisi kata. Maanake mambo haya ninatarajia na naamini ndicho kitakachoweza kufanyika. Tuna polisi kata ambaye kazi yake kuja kusikiliza kero za wananchi huku na kutoa elimu mbalimbali ambazo zinastahili kwa ajili ya kufanya. Yanayomshinda yeye anatakiwa kupeleka kwa kamanda wa polisi jamii wilaya. Tuna afisa ustawi wa jamii ambaye naye kazi yake tunamuomba aje awasikilize hawa watu, kwa sababu ndio majukumu aliyokuwa nayo. Lengo ni kutaka kufanya nini? Kuhakikisha kwamba kila Mtanzania aone kwamba ana haki ya kuweza kuishi. Hasa anaposema kwamba makaburi kama haya kwamba yafukuliwe yakatupwe wapi? Mbali. Eti kisa maeneo yapo makubwa. Hayo yenyewe tu hajafanya maendelezo. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba jambo hili, na niombe tu wananchi kwamba bado wawe na imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa ina vyombo vingi vinafuatiliwa, na hata hili jambo tunaamini kwamba Linafuatiliwa. Ila tunaomba shida yao wanachelewesha kutoa majibu mapema wakati wananchi bado wanaumia.
Mgogoro tulishaenda kuushughulikia, na mimi sio peke yangu. Alianza Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda alipokuwa mkuu wa wilaya, baadaye akafuata Mheshimiwa Godwin Gondwe alipokuwa mkuu wa wilaya, na mwisho nimeenda mimi mwezi wa 4 au wa 5 nikiwa mkuu wa wilaya. Tumefika pale, tumesikiliza pande zote mbili, upande wa wananchi na upande wa hao kikundi kidogo ambao wanadai kwamba ile eneo ni la kwao. Lakini baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili na kupitia nyaraka, ilionekana lile eneo waliotoa ni mababu zao au wajukuu wanaolidai sasa hivi. Wazazi wao ambao ni marehemu walishalitoa hilo eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule. Na bahati nzuri hilo eneo lilishapimwa ekari 57 kwa ajili ya shule ya msingi na hati zipo, hati tunazo halmashauri. Kwa hiyo hilo eneo sasa hivi ni eneo la shule wala sio eneo la kwao. Baada ya kuona kwamba pale kunazalishwa chakula cha wanafunzi na kunastawi vizuri, wakaamua kujipanga familia sasa waanze kulidai eneo ambalo tayari lilishatolewa na wazazi wao huko nyuma kwa matumizi ya shule. Mkakati wetu ni kwamba tuliwaambia, kwa sababu wazazi wao walitoa na vielelezo vipo na wananchi kijiji kizima wanajua hivyo, tukawaambia kwa sababu tayari lina hati, ni eneo la shule, kwa hiyo mtu asisogee kwenye eneo la shule. Huo ndio mkakati wetu, na naendelea kutoa rai kwa wananchi kuheshimu sana maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya taasisi za umma. Kama kweli wao wana nyaraka za umiliki, niliwaambia waonyeshe nyaraka, hawakuwa nazo. Kwa hiyo niwaombe wananchi waendelee kuheshimu maeneo ya za umma, kwa sababu bali ni wananchi na watoto wao, kwa sababu wanaosoma kwenye hiyo shule ni watoto wa wananchi wa kijiji cha Nkulugano, sio watoto wa DC. Tuliwaambia kama wanahitaji kuhamisha makaburi ya wapendwa wao ambao yalizikwa kwenye eneo la shule, wafuate utaratibu wa kisheria ambao ni kumwandikia mkurugenzi wa halmashauri, na barua hizo sisi tutazipokea na tutawajibu kwa mujibu wa utaratibu. Watapewa tu kibali cha kuhamisha makaburi ya wapendwa wao, wala hatujawazuia.